Also kuna mambo ya goonism. Kuna viongozi wanalipa watoto wa wenyewe wa shilingi 200, shilingi ngapi, wanakunywa pombe, wanapigana. Kina mama, mnakubali hiyo maneno? Mnakubali? So hiyo mambo ya goonism ikome. Tufanye siasa ya amani. Kuna wale wanataka MCA wafanye kwa amani. Wewe sema mambo yako, uende kando. Raia wakati ya kupiga kura atakuja kufanya nini? Kuamua. Mnajua kulikuwa na upande wa insecurity huko Trans Nzoia na that wave imekuja wapi? Huku kwetu. So watu wakae makini na chief na OCS mlalie kazi. Kama mtaka pia usaidizi, tutaongea na county commissioner na serikali kuu iwasaidie. Kama mko na shortage of any magari, personnel, hiyo mtatueleza, si ni kweli? Lakini hiyo issue ya insecurity kwa Moi's Bridge ikome.
So wale wakora ambao mmesumbua watu, hebu mwanze kujipanga. Leo muame, si ndio? Unajua OCPD anakuja next month. Tunakuja kufungua na OCPD anakaa chini. Sasa wacha niwaambie wale wakora, kama mmetoka pale Matisi ama mmetoka wapi, mwanze kujipanga mkwende. Sawa sawa? Si ndio? Na raia mkiwapata muwafinye, si ndio? Before muwafikishe kwa police station, sawa sawa? Mnawafinya, by the time wanafika huko wanaona ni kama wamefika mbinguni. Sawa sawa? Usiwapeleke kama unapeleka ati unapeleka mwizi kwa harusi. Si ndio? Lazima uwafinye, by the time wanafika huko wanasema tu tuachilie turudi mahali tulitoka. Sawa sawa? Kwa vile sisi Moi's Bridge tulikuwa na amani. Hii wakora hatuwezi sema kuna wakora wamekuja tu wakagerminate in the last one month or 2 months na wameanza kuhangaisha watu. Lazima ni watu wametoka nje. Na hiyo tutahakikisha kama serikali tuhakikishe kuwa tunafanya bidii kuwarejesha kwao, lakini mwizi huwezi rejesha kwao, kuwarejesha waende jela, si ndio? Waende jela, waende Kamiti, basi they can spend their time there until siku yenye watakuwa saved, pastor aombee warudi, so that they can be able to interact with the people. So that one we take it seriously.
Saizi operation inaendelea kweli kweli. Mtoto wako akishikwa Moi's Bridge usiku, wewe hakikisha ako nyumbani ama ako wapi. Akishikwa usiku utatusaidia kuexplain, kwa sababu tumekuwa na mashida hata mchana. Ukitoka hivi umeenda church, mwingine amerudi wapi? Nyumbani, amebomoa huko, anabeba vitu. Nafikiria vile OCS amepambana na pombe kiwango kwamba imepunguka na madawa za kulevya, watu wameanza kukosa nafasi ya kazi, wamepata nafasi ambayo wengine walikunyia pombe, sasa wako free, wanashindwa watatoa wapi pesa. Sasa wanaendea boma za watu. Tuwe makini na tuchunge sana sehemu hiyo wakati operation inafanya nini, inaendelea. Tuna vijana ambao wametoroka kule Kitale kwa sababu imekuwa moto. Kuna wale wameenda Kiminini, kuna wale wako maili 7 hapa, wengine wameenda Kachibora na wengine tuko nao Moi's Bridge. Na wakifika bado ni mtindo huo, kukata watu panga.